Moro Online Media. Watch all new episode My Ex only at Moro Online Media.
Yeah, karibu sana. Of course, this is My Ex and you know how it go down. Kama kawaida yetu Raisi, kama president. Hivyo. Of course, leo kwenye My Ex moja kati ya session ambayo ina upekee wake fulani hivi. I've got my brother from another family, mzazi mnyama, umeona bana, Strevo, umeona bana, Tarzan himself and stuff like that. Yuko hapa leo, of course, it's all about My Ex. Tungependa kufahamu vingi sana kutoka kwake kwenye maisha yake ya mahusiano and stuff like that. So leo kafumwa kwenye nanga ya My Ex kama kawa. Big shout out kwa washiriki zetu wote ambao show love kwenye YouTube channel yetu, umesubscribe pale kati, lakini pia kupitia account yetu ya Instagram @MoroOnlineMedia. Go there and follow, afu unakuwa na mpango mzima right now. Big shout out kwa T Fashions pia anasimamia code na mpango mzima kama hivyo. Strevo, nakwaje mzee?
Niambie mwanangu. Kama kawa bomba kabisa bwana, shukrani sana.
Good. Karibu sana brother, karibu sana. Maisha zinaenda fresh.
Hongera mzee.
Mimi kikubwa ambacho nafahamu, naenda straight kwenye point, au sio?
Yeah, man.
Maisha yako ya mahusiano sasa hivi yakoje brother?
Da, unajua nilivyo mwanzo nilivyokuwa na mtu ambaye kwenye mahusiano kuna vitu fulani hivi vilitokea, kwa hiyo nikaona kwamba mpenzi wangu awe zaidi pesa. Siko sana kwenye mahusiano.
Yaani hauna bebe yani, nataka kusema hivi.
Yeah. Yes.
Ni muda gani yani kwenye mahusiano mpaka sasa hivi?
Mwanangu na kama miezi 4 hivi.
4 months.
Yeah, miezi 4 nimejikita zaidi kwenye vitu vingine.
Okay. Na nataka nifahamu hiyo miezi 4 ndo uliachana na huyo mtu uliyekuwa naye au kuna mwingine alikuja hapo katikati alafu ndo miezi 4?
Hapo katikati lazima vingine viendelee mwanangu, mimi lijali, isipokuwa yale mahusiano yale serious kabisa na miezi 4.
Okay. Okay. Kwa hiyo yule bebi ambaye alikuumiza kichwa, mimi nataka kumsikia sasa hivi, ambaye sasa hivi sio ex wako au sio? I mean sasa hivi ambaye sio baby wako sasa hivi.
Yeah.
Yaani ex wako ambaye alikuumiza kichwa, unamkumbuka kwenye kichwa yako kwa namna moja ama nyingine, umeona bana. Nataka nimfahamu kwanza, unaweza kutajia jina lake labda au alikuwa na special gani yani mpaka akawa ex special?
Sidhani kama ni sahihi kumtaja kwa sababu tayari yeye ana maisha yake na mahusiano yake mengine, kwa hiyo huwezi jua aliyekuwa naye nani.
Okay. Okay.
Yeah, hivyo.
Ah, sio kesi. Nafikiri ni proud kwake pia kwamba alikusumbua. Yaani mwamba uliumia, yani mwamba ulishikika kwa huyo mtoto nini.
Pisi fulani hivi sio ya kawaida, yani pisi pisi kweli yani, si unajua Strevo tena.
Yeah.
Sema na mambo fulani hivi ambayo yakanifanya mimi nikae naye mbali.
Oh yeah.
Ya, ila ni pisi fulani hivi ambayo imenyoka yani.
Inaitwa Salha.
Aita sawa.
Salha. Oh yeah. Nice. Na ningependa kufahamu katika mahusiano yenu wewe na Salha, nani alimwacha mwenzake? Nani alimwacha nani?
Ah, babu mimi siwezi kuacha mzee. Sasa mimi naachaje Strevo mwanangu? Mimi naachaje mwanangu yani?
Wewe ndio ulimwacha. Eh?
Yaani kuna vitu ambavyo yeye alikuwa na, unajua kale katoto mwanangu kabishibishi yani, afu anapendaga kwa yani anataka yeye awe hapa.
Juu.
Yani hataki kukusikiliza chochote ambacho unaweza kukisema.
Yeah. Sure.
Yani anachokiamua yeye iko.
Oh.
Sasa unajua mimi siwezi kuishi hivyo. Sio, unanielewa eh?
True that, true that. True that.
Kwa hiyo mimi nikaona tu sio issue kama vipi.
Okay.
Yeye aishi kivile. Alafu ni mtu ambaye yani ikifika Ijumaa yani kivyovyote kwamba hata kama ulikuwa una hela ambayo hakutaka kupeleka tofali site, atakwambia twenzetu.
Yeah. Kwenye mahusiano yenu wewe na Salha ambaye unasema wewe ndio ulimwacha. Umesema what was the main cause? Yani shida kubwa hasa ilisema bana, ukasema no, from today stuck tena. Nini kikubwa?
Mbishi.
Okay.
Yani ngoja nikupe sifa zake. Mbishi, jeuri, ana hela.
Sawa. Okay. Okay. All right.
Yani ni mtu ambaye yani ana sifa zote ambazo hizi zipo hizi hasa za kijinga pia nazo yani ni mtu ambaye unajua ni demu ambaye yani yeye yani I don't care, yani mimi sijali, yani yuko hivyo yani yani japo mimi anizidi kipato chake, yani yeye ana kipato lakini anizidi mimi.
Oh yeah. Okay.
Lakini sasa yeye ana uwezo yani yeye ni mtu ambaye anaweza akakwambia bwana Mimi nataka niende club.
Yeah.
Ukaambia usiende. Anaenda.
Okay. Sababu anaweza.
Sio kwamba anakuaga anaenda club kwamba anategemea wewe ndio umpe hela.
Yeah.
Yeye mwenyewe anasepa.
Anaweza. All right.
Yani anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo sasa hivyo vitu unajua, afu mimi nawaza vitu vingi, sio unaelewa eh?
Oh yeah.
Afu yule ni mtoto ambaye yani ndo damu yake inachemka chemka. By the way mimi ndo nilioanza kufungua njia. Kwa hiyo
Ah, okay. Yeah. Sasa kikubwa nataka nifahamu kingine. Ulisha kucheat kipindi mpo kwenye mahusiano naye?
hiyo pia ilikuwa ni sababu mojawapo ya mimi na yeye ile kusema inatosha.
Okay.
Kuna manzi moja ilikuwa inanipigia badala mimi kuachia ile project na Baisa.
Yeah.
Kuna manzi moja akawa anani check check sana, unajua Sala Insta yangu mimi ipo kwenye simu yake pia.
Okay.
Yani hivyo tuna share vitu vingi.
Okay.
Sasa kuna baadhi ya pieces zikituma message, Insta message kule, yeye pia anaziona.
Yeah.
Sasa wakati fulani wewe unaweza ukawa umejisahau ukajibu, alafu yeye kumbe anafuatilia hii, sijui unanielewa hapo.
All right. I got you.
Kwa hiyo sasa kuna mtu hapa kaingia katikati, alafu ukweli tu mimi nikamvunja sasa na yeye akashtukia hivyo, kwa hiyo ndio ikawa ukiacha na tabia zake zile, si kiburi si nini nini nini, lakini hapo kuna mkata kamba akaingia, mimi nikampelekea.
Kwa jibu rahisi ni kwamba ushawahi kucheat brother, au sio?
Of course hilo siwezi kupinga.
Oh, yeah. Unayamiss mahusiano yako wewe na Sawa kwa namna moja ama nyingine?
Utamisi vipi babu? Mahusiano yalikuwa kitu hamna, hawezi kumisi. Sababu gani unajua?
Yeah.
Ana mambo fulani ya ki, yaani nikikupa sana ukae naye dakika 15 wewe hapo pisi siwezi kukaa naye.
Oh yeah? Yeah.
Yani hivyo. Kwanza anaweza akaingia nini wanaita hizi nini hizi? Mimi sio sana mitandao nini ile Snapchat. Anaweza akaingia Snapchat wewe bila kujua hata kama ukoje.
Oh yeah?
Sema kitu ambacho na kimind ana video zangu fulani hivi kwenye simu yake.
Mm.
Ambavyo sisi tunakuwa labda ghetto na nini tunafanya hivyo. Asa zile akipita nazo zile kidogo zinaweza zikazingua. Sema ndo hivyo hivyo fresh.
Okay. Kwa hiyo miss kabisa yani.
Siwezi kumisi. Sasa unamisi vipi mwanangu nani mtu ambaye yani kwanza mimi ni mtu ambaye yani mimi ndo nimemfungulia njia, si unanielewa?
Mm. Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi nikimhitaji hata sasa hivi nakamata na sio nchi. Yani ni demu ambaye mimi nasimisi kwa sababu hamna kigeni ambacho mimi kwake yeye sijakifanya.
Mm. Mm.
Si unanielewa mzee?
Yeah.
Yeah, hivyo yani.
Okay. Sawa. Baada ya kuachana, unafikiri umekuwa better zaidi ambavyo hauko naye au unafikiri kipindi uko naye ulikuwa una vibe zaidi?
Kuna viusumbufu fulani hivi.
Yeah.
Yule mtoto licha ya mapungufu yake ya kishamba, lakini kuna usumbufu fulani hivi, yani anaweza akaamua kitu hapa. Yaani wewe labda ukawa mimi waga na kwa busy sana na laptop yangu kwa ajili ya vitu vyangu. Anaweza kaja akafunika laptop nini, akataka shughuli, au sio?
Mm.
Sasa unaweza ukasitisha kupiga kazi za hela ukaenda sijui unanielewa. Kwa hiyo vitu kama hivyo unaweza unavikumbukaga kumbukaga sana.
Okay, dokie.
Umeona vitu kama hivyo unavikumbuka.
Okay.
Yaani ni mtu ambaye yani yeye anaweza akawa na mood yoyote, au anaweza akakufuata hata studio, yani akakuta umekaa na washikaji
Mm.
yani hiyo kwake kawaida, sijui unanielewa mzee.
Oh, yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo unavimisi, lakini ila ndo hivyo yani.
Ai, no.
Yeah, hivyo unaweza ukavimisi hivyo, lakini fresh, mimi naishi maisha yangu na yeye anaishi maisha yake, nimeembrace yeye aendelee na nini.
Okay.
Lakini nikitaka kumshona muda wote mimi na fresh na hawezi kusumbua.
Sawa brother. Sawa. Kama kuna 100% kati ya wewe na yeye, nani analaumiwa kwa maisha yenu ya mahusiano ku break up? 100% yani bado to blame nani kati ya Steve na Sawa? Yule pale 100%.
Unajua mwanangu, kale katoto unajua kwanza kazuri, au sio?
Yeah.
Alafu ni katoto ambao kwa sababu hata mimi nilivyomwacha, nilivyomchini, au sio? Wana wengine ndio wakawa, au sio? Lakini ni katoto ambako kana changamoto cha kupata watu, yani watu wengi wanamfuata yeye kwa sababu ya urembo wake kadogo, alafu urembo wake vile.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema mimi wakati naingia kwake sikuwa mpya, yani tayari huko mimi nishanyosha nyosha watoto wengi, au sio? Kwa hiyo wakati naingia kwake yeye tayari ilinibidi mimi nimtengeneze yeye aniamini mimi. Kwa hiyo sasa yeye alikuwa anaona jinsi gani mimi naendeleza ku wengine.
Yeye alikuwa anaona zile kwamba huyu mwamba mbona hivi, kwa sababu wakati naanza naye unajua ni mdogo na vitu kama hivyo, ndo kametoka toka tu yani shule na nini na vitu kama hivyo. Naweza nikasema mimi naweza nikalaumiwa. Naweza nikalaumiwa kwa sababu sikumtengeneza kwenye misingi ambayo mimi ningetaka kwa demu wangu hivyo, yani atulie na nini na nini na nini.
Yeah.
Umeona vitu kama hivyo pia naweza mimi nikalaumiwa. Sio naweza, yani mimi naweza nikalaumiwa kwa sababu sikumjenga kwenye misingi atulie. Kwa sababu hata hizo gambe nini mimi ndo nimempeleka huko, yani kwenye hizi club za town hapa mimi ndo nimempeleka huko, si kunywa kunywa hivi nini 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 nini.
Yeah.
Lakini sasa yeye akaja akawa master.
Oh yeah?
Mimi nikawa napunguza, yeye akawa master, yani mpaka kubwa sana, yani fresh ya kijeshi.
Noma sana. Kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya kipindi mpo kwenye mahusiano ambavyo ulikuwa huvikubali lakini hujawahi kumwambia, na kupa nafasi ya kumwambia.
Mwanangu, huyo mtoto alikuwa na kinoma, kwa sababu mimi nilifikia kipindi akawa tu demu wangu afu nikasitisha sasa akawa wa kinyama, yani anaweza huko, yani naweza nikasema yule mtoto hawezi kumaliza, yani hawezi kukaa siku mbili.
Okay.
Hivyo vitu mwanangu, hivyo namshauri kwanza apunguze, kwa sababu sasa hizi dunia ilivyokuwa mwanangu.
Yeah.
Alafu mpaka wana, yani wana. Sasa unajua mwana mwingine anakuja anakutambia bwana nimempelekea yule mtoto. Wakati mimi nishamalizana naye unamwona huyu jamaa vipi?
Okay.
Yani vijana, yani madogo anampelekea. Yani afu yeye fresh, yani fresh. Unajua demu yote ambaye ameachika na mtu ambaye anampenda, anataka kufanya vitu ambavyo yeye aone anamkomoa mwamba.
Unaamini alikuwa anakupenda sana?
Ananipenda mpaka kesho babu. Naweza nikuonyesha hata message zake alizotuma. Yaani yule ni mwanamke ambaye hata aende wapi, still Trevor atamtafuta tu.
Okay.
Yaani anaweza kukupigia simu saa 8 huko. Unajua mimi nimejenga mkundi huko, kwa hiyo na yeye anapajua.
Yeah.
Hawezi, anaweza akakupigia simu hata saa 9 usiku, saa 10 huko maji. Anakuja. Anakuja, mimi namfungulia chumba huko, anaenda kulala geto lingine, mimi nipo huko na mboga yangu, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nataka kumwambia, kwa sababu ni binti mdogo, by the way ana elimu, unajua kasomi fulani hivi kameishia form 6, angetulia apige kitabu zaidi ili mambo mengine yaendelee, kwa sababu ana ubongo kinoma.
Oh yeah?
Yani hizi harakati za kutafuta tafuta maisha, kutafuta hela anazo. Kwa hiyo apunguze kupeleka, afocus zaidi kwenye pesa.
Okay. Kuna mademu ambao wanasema mtu ukiwa naye kwenye mahusiano unaweza ukadrop kwa sababu labda nyota yake and stuff like that. Wewe ni artist au sio? Wewe ni msanii. Kipindi cha usanii wako, kipindi uko naye, how was the game? Na sasa hivi venye hauko naye.
Babu wakati niko naye kulikuwa hamna lolote mwanangu. Zaidi yeye alikuwa anashauri tu, akisikiza ngoma. Venti ndo mwanae sana, alikuwa anamsikilizisha magoma yangu na yeye anashauri. Ni demu wangu kwa kifupi, alikuwa anajua muziki wangu. Lakini siwezi nikasema wewe sio Mungu mwanangu.
Yeah, sure.
Yani mimi namtegemea Mungu tu mwanangu. Siwezi nikasema eti mimi nimedrop kwa sababu ya yani kuachana na Sala, mimi ndo nimedrop. Man. Sasa nimeachana naye ndo nikaachia Ghetto Mseto na Blue. Na wakati na project ya mimi na Mr.
Okay.
Blue nimeifanya ndio long time, lakini nilikuwa sijashoot video.
Oh yeah?
Sijui unanielewa. Kwa hiyo yani hawezi kuwa na nyota hiyo ya kunifanya mimi niende mjini babu.
Yeah, sure. Kweli. Okay.
Yani hivyo sana sana mimi nilivyobwagana naye, yani yule mimi ndo nilikuwa namuonesha. Si unanielewa yani?
True.
Mimi ndo nilikuwa namuonesha. Kwa hiyo hakuwa na nyota eti ya kusema kwamba mimi nimempiga chini yeye eti nayumba. Mzee, mimi nimenyanyua kule nani huyu.
Nice. Nice. Unapata nafasi ya kurudi nyuma au sio, kabla bado hamja break up, ili utengeneze vitu fulani ambavyo labda vilisababisha mka break up. Utaichukua hiyo nafasi?
Yaani mimi nitengeneze mazingira ya kurudiana naye.
Yaani unapewa nafasi bwana, tuna timeline, tunakurudisha labda miezi kadhaa nyuma kipindi uko naye, au sio? Alafu ukifix au utengeneze kile kitu ambacho kilifanya break up.
Hiyo kwanza ndoto ya kusikika. Haiwezekani kwanza mzee, unarudisha vipi nyuma hiyo hali? Yaani kwanza mimi siwezi kuwa naye tena na si yani hata ikitokea nirudi nyuma, nitamshauri tu adili sana na masomo.
Okay. Labda unayo nafasi sawa ya kumshauri kitu ambacho ungependa afanye akiwa na mahusiano yake mapya.
Mwanaume yote ambaye ana ilijali huwa hawezi kupenda kwamba mwanamke wake akiachana na yeye afu mwanamke aende fresh.
Yeah.
Ndio maana unamuona Simba ukitembea na swala yake. Si unaelewa Simba anamaanisha nani yani?
Yeah, sure.
Chibu.
Sure.
We tembea na Wema sasa hivi kama Mondi atakuacha salama.
Atakumind kinyama yani. Yani sio kikawaida. Suna nielewa. Kwa hiyo hatupendegi sana mboga tunazokula sisi basi na mapimbi wengine wapite. Alafu tena nimshauri mwanangu. Afe tu kama vipi.
Okay. Na unamfahamu mtu ambaye yuko naye kwa sasa hivi probably kwa namna moja nyingine?
Kuna bisho mmoja hivi anamvunja vunja. Mshamba tu bado yani afiki kwenye rank yangu unaona? Lakini fresh tu yani baridi yani mimi kiroho safi.
Okay.
Yani kiroho safi yani.
Okay. Hii inakufanya wewe ujisikiaje kuona boyfriend aliye naye sasa hivi hafiki kwenye level zako?
Eh?
But
Wajua bwana Pisi mwanangu, kwa mimi nikwambie. Bwana mimi simfuatilii. Yaani wewe tunani kwa sababu nakuheshimu tumeamua kufanya hiki kipindi. Wajua nitafikiria nge mwanangu, yani siwezi kufikiria vitu ambavyo bwana Pisi. Sijui unaniambia unanielewa mwanangu.
okay.
Yaani sasa hebu yani wewe mwanangu wewe. Nafikiria nini kwanza mwanangu? Yaani nimfikirie nini sasa hivi na mahusiano yake mapya?
Okay.
Yaani nafikiria nini? Sasa mimi nani? Yaani nafikiria nini mzee? Mimi na sasa hivi naangalia vitu vingine, nawaza kuachia project zangu, nawaza hivyo mziki wangu hivyo. Angekuwa labda na mtoto naye ningesema eti nafikiria kwa sababu awe na mwanaume ambaye hata mtoto wangu atamthamini hivyo hivyo.
Na anakuangalia sasa hivi, au sio? Unao nafasi ya kumwambia chochote as your ex girlfriend. Ongea naye.
Kwanza kuniangalia ananiangaliaga sehemu nyingi, hata video ikiwa inapigwa kwenye media zingine.
Alright?
Tukutane Kola.
Tutane kwa. Nikupa nafasi ya kuonana naye kwa namna moja ama nyingine, would you take it?
Yaani nikitaka nipo nafasi ya kuonana naye.
Kuonana naye kupiga story, kuyajenga mawili matatu, unaweza kuchukua nafasi.
Sasa sasa mzee Pisi. Yaani demu ambaye mimi nishatoka naye huko. Sasa nakutana naye mara ya pili tunazungumza nini? Mimi ndo nimemtoa. Mimi ndo nimemuonesha mji. Mimi ndo kila kitu kwake. Haya, nimeachana naye huko muda mrefu. Sasa nakutana naye namwambia nini?
Mna communicate mpaka sasa hivi, mnazungumza kwa namna moja ama nyingine, just normal talk, friends zone, na friends zone.
Yule mtoto namba yangu mimi ipo kichwani kwake. Ila mimi namba yake sina, ni muda wote. Hata nikibadilisha, afu sijui Venta anampaga namba yangu. Hata nibadilishe namba sita, mtoto anakuwa nazo namba zangu.
Okay.
Atanipigia.
Okay.
Hata nibadilishe namba vipi? Mimi na mitandao yote, lakini yani atanipigia tu. Vipi? Hivyo.
Okay.
Mimi labda tu kama nikikutana naye, ukinikutanisha naye, hakuna cha msingi nitakachoongea nacho. Yani labda yani ningesema kwamba eti ningesema labda nikapashe kipolo nini ni moto, lakini sioni cha ajabu. Yani unajua. Kwa hiyo labda sioni hata nikikutana naye nitazungumza naye nini.
Stay tuned. This is Moro Online Media. We'll be right back with another X.
My Ex, only at Moro Online Media. Next on My Ex.
Struggle sio type yangu. Yaani hana kipato cha kunikidhi mahitaji yangu. Hajawahi kuniridhisha.
Moro